Jinsi ya kutumia nguvu za mwili, akili na roho hata kuleta mafanikio. Waliofanikiwa duniani ni wale ambao wamefanikiwa kutumia hizi nguvu tatu kwa pamoja. Watu wengi ambao wamekalia kumwomba Mungu bila kufanya chochote wamekuwa na maisha duni sana. Lakini wale ambao wamehusisha nguvu tatu kwa pamoja wamefanya mambo makubwa. Watu wengi ambao wamekuwa ni wenye kutumia nguvu nyingi sana wamejikuta wakitumia nguvu nyingi sana, lakini mafanikio hakuna. Lakini wale ambao wametumia nguvu za mwili, akili na roho wamekuwa wakifanikiwa sana. Mfano mzuri ni kijana mdogo Daudi. Daudi ni mfano wa mtu ambaye alitumia nguvu za mwili, akili na roho na akafanikiwa sana. Na kushauri na wewe pia utumie nguvu hizi tatu, utaona mafanikio sana. Ni kwa namna gani Daudi alitumia nguvu hizi tatu kwa pamoja? Wakati ambapo Goliati amemtukana Mungu pamoja na Israeli, Daudi aliposikia maneno yale akasema, hapana, haiwezekani Mungu atukanwe. Basi Daudi akapata nafasi ya kufika mbele ya mfalme, lakini mfalme anapomtazama Daudi anamuona kwamba ni kijana mdogo ambaye si rahisi kumpiga yule mtu ambaye amekuwa ni hodari wa vita kwa muda mrefu. Lakini Daudi anamwambia kitu kimoja: mfalme, inawezekana. Inawezekana kwa sababu yupo Mungu ambaye amenishindia huko nyuma katika kupigana na simba, lakini pia dubu, wakati ninapokuwa nikichunga kondoo wa baba yangu. Daudi anamwambia mfalme kwamba mimi mtumishi wako, wakati pale ambapo simba umeendea na kumkamata mwanakondoo, mimi huenda nikampokonya yule mwanakondoo, na kisha yule simba anaponirukia humvuta ndevu zake, nikampiga hata nikamuua. Kuna mambo hapa uwe makini kuyaelewa. Daudi anasema kwamba tatizo linapotokea halikimbii. Adui anapokuja hamkimbii, anasonga mbele kumkabili adui. Unajua, wakati fulani yule unayemwogopa yaweza kuwa hata wewe anakuogopa. Shetani akifanikiwa kukufanya uwe na hofu na uoga, anajua tayari kuna asilimia kubwa sana ya kukushinda. Lakini kama ukiwa jasiri na usiyeogopa, ni hakika utafanya mambo makuu na utashinda sana. Kwa hiyo haijalishi kwamba huyu ni simba au ni dubu, Daudi anakwenda anamfata. Usimwogope adui, unaye Mungu. Bwana yuko mbele yetu, yuko nyuma yetu. Je, ni nani? Ni nani atakayetutenga na Bwana? Hakuna. Usiogope, usimwogope adui. Hilo tatizo unaloliona linainuka, usilikimbie. Hebu sasa simama na usonge kulikabili, na Bwana atakupa nguvu na kukuonyesha kile cha kufanya. Lakini si hivyo tu, Daudi anasema kwamba anapomwendea anampokonya. Hapa ni matumizi ya nguvu za kimwili, anampokonya. Lakini anapompokonya yule simba au dubu anapomrukia, Daudi anasema anavuta ndevu zake. Yaani kabla hata hajatumia nguvu nyingi, anavuta tu ndevu zake. Hili ni swala la akili, ni swala la akili, si tu kutenda ovyo ovyo. Yaani anatenda kwa akili, anaelewa nikifanya hivi hapa hivi hapa tayari imekuwa hivi. Kwa hiyo ni swala la logic kwanza. Kisha Daudi anasema anapokuwa amevuta ndevu zake ndipo umpiga, anapompiga umuua. Kwa hiyo Daudi anarudi kwenye matumizi ya nguvu za kimwili, lakini si tu nguvu za kimwili, anasema anayemwezesha kufanya yote hayo ni Mungu. Ndiposa Daudi katika Zaburi ya 139 anaandika, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha na nafsi yangu yajua sana. Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kutisha sana. Tunaweza tukafanya mambo makubwa makubwa bila limiti kabisa, yani tunaweza tukaenda uwezo mkubwa sana. Yesu alisema yote yawezekana kwake aaminie, hakuna hata moja lisiloshindikana. Tukisema kwamba inawezekana, hakika inawezekana na Mungu anawezesha.
Tujifunze kusema inawezekana. Tujifunze kukiri ushindi badala ya udhaifu. Lakini si hivyo tu, Daudi anamwambia mfalme, yule Mungu aliyenishindia huko kote ndiye atanipigania hata wakati huu. Sasa kumtegemea Mungu kule ndipo swala zima hasa la matumizi ya nguvu za kiroho. Mungu yupo na hashindwi na chochote, yupo ili kutuwezesha na kuwawezesha wote walio tayari kumtegemea na kumwamini. Ili ufanikiwe, mwamini Mungu, mtegemee. Husisha nguvu za mwili na akili kwa pamoja na kumshirikisha Mungu, utaona mafanikio makubwa. Daudi anamwambia mfalme, nitampiga Goliati. Basi anachukua kombeo dogo na mawe matano tu madogo, anakwenda hivyo kwa sababu anaelewa Mungu ndiye naye atanishindia. Anazungusha na kumpiga Goliati, na anapompiga ni swala la akili, yani nguvu kidogo sana, na ni swala la kumshirikisha Mungu sana. Daudi anashinda. Hebu husisha hizi nguvu tatu, utafanikiwa. Kabla hujafanya chochote, anza kwa kumwomba Mungu akupe njozi. Mungu hutoa mawazo, ideas. Usipuuzie wazo Mungu analokupa. Hilo wazo unapolifikiria, hebu liwekee mkakati. Unapokuja kwenye kutumia nguvu, si kwamba ndo unaanza, yani unakuwa tayari umeshalifanya kichwani. Sasa unarudi kuliprinti na unakuta matokeo yanakuwa makubwa, hasa unapomtanguliza Mungu, kwa sababu atakupa hekima ya namna gani ufanye, atakuongoza, ataweka ulinzi na atakufanikisha. Jifunze kutumia hizi nguvu tatu, utafanikiwa. Unaweza kufanikiwa sana kupitia kilimo. Basi baada ya kumwomba Mungu, hebu kaa, weka mipango mikakati ya namna gani utafanya kilimo. Usikalie tu kuomba ukaacha kwenda kufanya kazi. Baada ya kuomba, amka ushike jembe ukalime. Na unapolima usilime tu kienyeji, tumia akili. Hebu lima kwa namna ya kitaalamu ili matokeo yaje makubwa na uone manufaa ya kilimo. Unapofanya hivyo, Mungu anabariki na anatangulia mbele na utaona mafanikio makubwa. Si tu kwa kumtegemea Mungu bila kufanya kazi utafanikiwa. Hapana, utaendelea kulia sana. Mtegemee Mungu, fanya kazi, tumia akili. Wakati fulani hauhitaji kutumia nguvu nyingi, unahitaji kutumia akili nyingi. Mungu unapomweka mbele atakuonyesha hapa ufanyeje, hapa uendeje. Basi Mungu akubariki sana. Hii ni AwuuTV